Listen, hii ni rap without borders. I'm the queen, taka know the first rule. I'm a fly, come chopa, hip hop ya tizina vusha border.
Toka 2016 huko single.
Tupo yani, tunaomba na Mungu pia atusaidie, atuongoze.
Mlikutana wapi na Meena Ally first time?
Kiukweli sio sawa tukisema mziki haulipi.
Ulivyonunua gari yako, nani alikuwa mtu wa kwanza kupanda?
Fundi.
Ni aina gani ya gari?
G-Wagon.
Yes, hiyo ni Ayo TV once again. Karibu sana, mimi naitwa Vido Vidox na leo tunaye Queen Fifi, Queen of Rap, lakini pia Madam President wa Rap.
Madam President.
Hey bana, how are you?
I am great, wagwan.
Ah, noma sana, karibu sana.
Asante sana, asante.
Hey bana, uko vizuri, hongera, unafanya mziki mzuri, unafanya kitu poa.
Asante sana.
Una swag, you're so unique, yani ni kawewe kwenye hii game.
Asante. Wacha msema tena.
Yani ni kawewe on this game kabisa.
Hivyo.
Kuanzia swaga, flow, hongera.
Asante sana, asante.
Tuambie, naona umeamua kuwaimbia watu kimapenzi na ni mwezi wa mapenzi.
Yeah.
Let's start there.
Yeah. Okay, so ni mwezi wa mapenzi na unajua mi na mashabiki ambao mi naamini kwenye upande mmoja they might be very happy kwenye mahusiano yao, lakini na pia na mashabiki ambao they are not so happy in their relationship.
Yeah.
So I decided kwa sababu ni mwezi wa pili, ni mwezi wa mapenzi, let me give them something ambayo inaweza ikawa katikati, kwamba kuna mtu ambaye mapenzi yake hayako sahihi, anamtesa na nini, anakaa kwenye Fala Mimi. Alafu kuna mwingine ambaye yuko na furaha zake lakini pia ananishabikia, anakaa kwenye I Got You. Ndio maana kikatokea kitu kinaitwa Sarafu ya Mapenzi, the coin of love.
Mule, okay.
Yeah.
Mule mule nikasikia tena kuna Fala Mimi, alafu kuna I Got You.
I got you, yes.
Kwa kuna mtu ameumia, alafu kuna umemwimbia aliyeumizwa, alafu ukamwimbia ambaye amefall.
Hey, si ni kama kwenye sarafu tu, unajua kuna head and tail, eh?
Yeah.
Sasa upande mmoja yuko fresh, upande mwingine kaumia. Na ukitizama cover ya the whole project utaona kuna ile love ambayo ni nzima kwenye I Got You, lakini kwenye Fala Mimi utaona imekatika.
Imekatika hivi.
Yani to show kwamba sometimes unaweza ukawa unayapitia magumu kinoma noma kwenye mahusiano yako. Sasa nimekuweka kama Fala Mimi. Yani you might ushai kuona unampenda mtu lakini unampenda wewe tu. Yani kama hayupo kwenye hiyo moment, you're not together in that moment. That's Fala Mimi.
Okay.
Lakini unaweza ukampenda mtu and it feels so right, mko wote, mmekutana, so it's beautiful. I got you.
Nice. Iliwahi kukutokea kwenye maisha yako?
Yes, mimi naandika kwenye personal experiences, so chochote ambacho nimewahi kukipitia nimekiandikia ngoma, hata ambazo hazijatoka.
Okay.
Furaha nimeandika ngoma, masikitiko pia nimeandika ngoma. So yes, nishapitia kwenye hizi situations zote mbili, nishawahi kuzipitia.
Okay. Kidogo share na sisi ile ambayo ilikuwa mbaya.
Fala Mimi, nimewahi kuwa kwenye mahusiano ambayo
Aha.
nilikuwa naona okay, picha ya ambao wananionyesha it's tuko sawa, tunaenda wote, yani fresh, alafu matukio yanonipiga ni makubwa sana, alafu nimejenga mazoea, I'm like it's okay, embu stay, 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 stay.
Noma.
Baadaye ndo nikaja nikarealize kumbe I am giving too much, najitoa sana, yani kwenye level ambayo haifai hivi. Ndo nikaona we fala Frida, hebu temana huyu mtu tutoboe njia ingine. So I felt that way.
Okay, ni ulijigundua ama uliambiwa ndo ukaanza kujitafakari ukaona kumbe mimi na play kwenye sehemu ambayo sio yangu?
Sasa ubaya wa kwenye mapenzi, watu wanaweza kukwambia fulani, hapa umepigwa, lakini usione, yani you're okay with it, na ili uweze kutoka inabidi uone mwenyewe.
Usione.
So watu niliwaambia nilikuwa sisikilizi. I was like, I was ready for everything.
Okay. Okay.
Yeah.
Hicho ilikuwa ni kipindi gani? Hichi cha ukubwani au hapo nyuma kidogo kwenye shule hivyo unajitafuta?
Ni ukubwani, lakini kabla sijaanza kujulikana kwa
Okay, ujaingia kwenye media, ujaingia kwenye muziki.
ni nafanya fanya, lakini sijafika hiyo level.
Okay.
So hapo katikati, yani ni mtu ambaye ndo nadhani ndo mahusiano pekee niliwahi kuwa nao marefu sana.
For how long?
Yes, because it was more like ilifika kama 5 years.
Really?
Yes, tulijuana muda mrefu sana. Yani ni mpaka unapitiliza mapenzi, mnakuwa washikaji.
Nakoshka ndugu.
Ushai kumpenda mtu ukafurahia sana, alafu ukaja ukachukia, ukazoea kutokufurahia wala kuchukia, alafu ukawa kawaida, lakini ukaendelea kwa sababu nikiachana na huyu mtu nitakuwa na nani?
Kwa kawaida.
Hey, so it felt that way for a very long time, mpaka nilivyokuja yani sikuamini hata macho yangu kwamba like it's over, it's over, it's official, it's over.
Okay. Alikuwa anakupiga matukio sana, alikuwa mchepukaji.
Ilikuwa ngumu. Uchepukaji, yani ni yule mtu ambaye Anachepuka sawa, hata akifanya kama huko nje au akifanya vitu gani, ila akiwa na wewe anakuonesha love ambayo you might think I am the only one, alafu akigeuka tu hivi matukio unapigwa makubwa makubwa.
Oh.
Kwa it was heavy.
Na ushakutana nalo moja hapa ni inaitwa fumanizi, yani hii hapa za uso.
Mengi tu messages. Nilokuwa na date naye alikuwa rafiki na dada yangu. Sasa mimi dada yangu sikuwahi kumwambia like I'm dating this person kwa sababu alikuwa amenizidi umri kidogo.
Okay.
Ni age ya dada yangu.
Okay.
So unaweza kukuta my sister anaongea na simu, wakati anaongea na simu na mshikaji wake yeye anamwambia kuhusiana na watu wengine. So me, I am there, nasikia everything, lakini still nime stick around. It was heavy and hard.
Do. Pole sana.
Asante.
Na siku ya kumwacha aliamini kama unamwacha kweli?
Na sidhani sababu tuligombana muda mrefu, alafu tukapatana kwenye hiyo moment. Ni tena kumbuka tuligombana kwenye aisi za kutokea Ngaramtoni kwenda Moshono. Nimefika Moshono tayari tumesameana, lakini moyoni I am saying it's over, like I siwezi tena, nimeimaliza. Na yeye anajua tumesameana, kumbe tayari ndo ilishamalizika. Kipindi hicho ngoma ilikuwa naipenda, inaitwa "It's Too Late to Apologize". Niliimba we, I was in so much pain. I was like, never again.
Natamani nimjue tu kwa hata kama si kwa jina na ni nani, ila kwa tabia tu. Ile mtu hivi Frida anafanya hip hop, anaweza akamdate mtu wa namna gani? Jamaa alikuwa ni mtu aina gani? Ni hawa tu bisho fulani hivi.
Okay. No, so hakuwa bisho, lakini alikuwa tu ni kijana ambaye anajielewa, ni mstaarabu, yani pia ametokea familia nzuri, so he was there, yani alikuwa tayari ana life yake vizuri, hakuwa na matatizo, lakini yani ni someone very humble, you can't expect. Ushaikuwa na mtu ambaye kila tukio linalokuja unaweza ukamtetea ehe, mpaka uwe ni kweli umeliona.
Okay, yeah.
So ni mtu wa namna hiyo.
No, ex wako ndo atakuwa wa kwanza pia unaweza kumuelezea vizuri, si ndio?
Yani ndo niliwahi kumpenda kutoka moyoni nilimpenda, na I think pia yeye alinipenda.
Kweli eh? Do. Sasa hivi anaendeleaje?
Ameoa, ni mume wa mtu sasa hivi, hongera sana kwake, he is married, yeah.
Oh. Ah, okay. Do na uliopata alikualika hata kwenye harusi?
Hakunialika, lakini nakumbuka siku hiyo nimepata taarifa kwamba, kwa sababu pia ni family friends, so nilipata taarifa kutoka nyumbani kwamba mtoto wa fulani anaoa,
Okay. Ukasema si ndo yule alikuwa mtu wangu.
lakini tayari it was over for me. I was like, ah, whatever.
Mhm.
Kama inshallah akae huko.
Ilikuwa ni okay, ilikuwa mwaka gani mli break up?
Hivi ile ilikuwa ni mwaka gani? Nimeingia sasa, nimetoka, nimefika mjini, nimeanza kumsumbua na 2016 inaelekea
16. Do. Na baada hapo ushakuwa tena mahusiano mangapi?
hapo. Hapana, tuachane nayo, tuiache.
Hayaeleweki. Hayako kwenye ramani ya kusomeka.
Bado tunatafuta tafuta pa mjini.
Toka 2016 uko single.
I am not saying I am single, lakini yani sijawa kwenye kama hile ya muda mrefu.
Yeah. Serious relationship. Okay. So ambao umekuwa nayo ni complicated fulani hivi.
Tupo yani tunaomba na Mungu pia atusaidie, atuongoze, ikishindikana maisha yanaendelea, imekata hiyo. Mguu nje ndani, yani kikitokea kitu nduki simo, yani unikuti, yani I am out.
Do shida ni wewe unaogopa kuwa serious vile ukasema
Yeah. No, I don't think that's the problem. I feel like nimekuwa, cause kipindi kile nilikuwa ni mahusiano I was very young. Nimekuwa, alafu pia ukikua una majukumu and na vitu vingi nataka nivitimize. So mahusiano is not one of them.
Okay.
So yani it's no longer my dream. Yani sio ndoto yangu. Yani kama iliwahi kuwa ndoto yangu, it's back then. Now it's not something that I can focus on. So hata anayekuwa na mimi, wewe ujipange tu kimoyomoyo, yani kwamba sio, ni vita nzito kiukweli.
Okay.
Like it's not something I can really focus on.
Okay.
Yeah.
Okay, lakini when it's come, no problem.
I don't have a problem with it. Ikiwepo na ikiwa real, mi naamini tumeumbiwa kupendana duniani. So ikiwepo, I will be okay with it. Lakini I am okay even without it.
Najua mshikaji wako ni Meena Ally. Mnapotoka akienda kukutana na mtu wake ama au akiwa anaenda kwa mtu,
Mimi hata sijui kuhusiana na chochote kuhusiana na yule dada na watu wake, sijui.
umemkataa kweli?
Sijui chochote cha kuhusiana na akitoka na nani, mimi sijui jamani, hapo sijui.
Ah, nilikuwa natamani tu nijue yeye akiwa na mtu wake wewe unakuwa kwenye position. Yaani unaona poa tu fresh yani.
Sasa kama sijui kama anaye, lakini kama anaye, Mungu ambariki pia huyo mtu wake ana moyo. Ile kichwa cha familia kile.
Kwa nini? Anamiaisha kabisa.
Mungu amsaidie kwa kweli.
But you guys good. Mlikutana wapi na Meena Ally first time?
Okay, very first time tumekutana na Meena Ally ni Radio 5 Arusha.
Okay.
Nimetoka kwenye, nilikuwa nafanya Radio 5. Nilivyotoka tu BSS, nikaenda pale kuomba, jamani, tayari na umaarufu huu na nini, please nipeni sasa kazi. Nikaingia kwenye kipindi. So that day nadhani walikuja yeye na crew nzima ya kipindi anafanya ile show ya BBC inaitwa
Niambie.
Niambie, kipindi anafanya Niambie. So they came with the crew. Baada ya hapo nikapigiwa simu. Akaniambia mimi fulani fulani na kutaka kuna interview ya Niambie itaruka Clouds na nini. So BBC, I was like, okay, it's a great thing. So nikatoka nikaenda nikamfuata, tukakutana. Tulivyokutana nikaona dada fulani yuko serious na maisha. Yani nilikuwa namuona ni dada fulani mkubwa. Came to realize kwamba ni mtu
Ananyoosha yani. Yaani unajitafuta fulani mbona kama ananyoosha sana.
yani afu yani nilikuwa naona pia huyu dada, yani si kumchukulia kama mtu ambaye anaweza akawa mshikaji wangu au age yangu au nini. Yani nilikuwa namuona dada fulani hivi. Kwanza we mtu anafanya BBC jamani. Vita ni kubwa.
Anafanya shows na Luka Clouds.
Sijui unanielewa. Tayari huyu ni mtu mkubwa nyinyi.
Eh.
Afu yuko serious, ananiongelea serious. Tukakutana hapo na nini. Ndo baada ya hapo sasa tukawa kama washikaji, nilifanya show yao tukachana na nini. Baadaye sasa nilipokuja Dar es Salaam nikampigia simu. Nikamwambia mimi niko Dar, akaniambia niko BBC njoo, na mimi nitaka sijai kuona paona BBC. So huyo nikaenda mpaka Mikocheni kipindi kile iko pale. So I don't know if it's still there. Nikafika mpaka pale, tukakutana, tukazungumza siku ya hiyo tulivyokutana, tulikuwa ni usiku, tulizungumza sana, tuliongelea kila kitu kwenye maisha. Yani kama watu ambao they were so close, yani kama watu wamejuana miaka mingi, unajua mtu wa namna hiyo.
Yeah.
Nikaona like this is my friend. So baada ya hapo nikaambia dada, mi Dar es Salaam ni mgeni na ndugu lakini sasa marafiki. Kwa hiyo mimi kila Jumapili nakuja kwako kula pilau.
Okay.
Kipindi hicho alikuwa vizuri, mapilau pilau nini yani. Anapika vizuri, siku hizi sijui kalogwa na nani. Shughuli imekuwa nzito. Lakini back then it was nice. So tukajenga urafiki, tukazidi kuwa close every day na nini na nini na nini. Yep.
Nice.
Yeah.
Aliyekuleta kwa mara ya kwanza Dar alikuwa ni nani? Ama mimi alihusika kwenye hiyo?
Kunileta Dar es Salaam?
Ukiachana ile mambo ya BSS kuja sasa kwa ajili ya kazi so official. Kazi za media.
Kazi za media. Okay, I know.
Nataka nijue connection ya kutoka Radio 5 mpaka ukaja Dar sasa ukaanza East Africa, right?
Yeah.
Na kuja mpaka leo Clouds na sehemu nyingine dunia imefunguka.
Aliwahi kuniambia nisiseme na wala hahitaji credit yoyote kuhusiana na hilo. So mimi nitakwambia wewe mwenyewe.
Okay.
Lakini ni mtu ambaye namkubali sana, namheshimu sana, alinibariki sana, namuombeaga. Yaani sijai acha kumwombea kwa sababu bila yeye nisingekuwa hapa nilipo.
Na alikuita moja kwa moja kwa ajili ya kazi.
Alini DM kabisa, ni mtu ambaye nilikuwa namjua. Akani DM akaniambia, Frida, come through, naomba uje ufanye interview. Na nilimtumia video fulani ambao that video you can't tell kwamba I will be a good presenter or great. Nilikuwa ni wa kawaida sana, lakini alinitrust akaamini. Hata yani you see, unanielewa, it was so nice. Nikatoka kule nikaja nikafanya interview, nikaaminika, nikapita. Sitosahau. Lakini aliniambia, don't mention it anywhere, it's okay, nilikupatia nafasi. Na mara nyingi ananiambiaga yuko proud. Yeah.
Okay, yuko kwenye media.
Yeah, yuko kwenye media.
Na data mi niliwahi kupata wakati mgumu sana kuacha kazi nilipokuwa nafanya kazi ili nije nipate kazi.
Yeah.
Kwako ilikuwaje?
Haikuwa ngumu kwa sababu kule pia nilikuwa nafanya kazi, lakini nilikuwa sija sign mkataba, sijafanya nini, lakini pia one of my biggest dreams ilikuwa ni kufanya mziki na kutoboa, na nilishaamini hata nilikuwa na plan kwamba ningefanya muda mchache Arusha, alafu nije Dar es Salaam for music.
Okay.
So ilivyokuja na opportunity ya kazi, it was easier.
Oh.
Kwa sikujishauri hata mara mbili mara tatu.
Kasema oh.
No, I was like, go for it. Mimi nakumbuka nilikuwa hata sina nauli.
Do, ya kuja Dar.
Nilimuomba mamangu mkubwa, nikamwambia naomba nichangie, akanichangia, nikaja Dar es Salaam. Lakini pia I was like, kivyo vyote I will stay here. Yani nitatobolea huko.
Hata kama ukikosa.
Hata kama nikikosa nini, I'll be fine.
Okay.
Yeah.
Ulifikia kwa nani?
Nilifika kwa ndugu yangu, ndugu wa kupande wa baba. Maanti zangu akanipokea vizuri, baba mkubwa pia, so tukawa tuna connection nzuri, kakake baba yangu.
Okay.
Nikakaa sana pale kwao mpaka nilipoweza kujilipia nyumba yangu ya kwanza. Kupanga ilikuwa Goba.
Oh.
Yeah, I was excited.
Kodi yako ilikuwa ni shilingi ngapi ulilipa?
Kodi yangu ya kwanza sijui laki, I think laki.
Wow.
Kodi yangu ya kwanza ilikuwa laki Goba.
Wow. Na unatoka kwenye mshahara ukalipa.
Nikaenda nikatoa mshahara nikalipa. Afu pia nilivyopata kazi tu walinipa mshahara ule wa mwezi mmoja, yani nimeenda ilikuwa kama sijui ni tarehe za mwishoni, so wakanipa kabisa na mshahara wangu. Yani I was blessed. Na mimi nahisigi nimebarikiwa sana vitu vingi. Waga zinajialign, nafanikiwaga kwenye vitu vingi. So nikalipa mshahara wangu, nikalipa kodi. I was excited, mpaka nikaja nikahama, nikaendelea kupanda kodi, kupanda, kupanda na kupanda.
Unaweza ukashare na sisi mshahara wako wa kwanza ulikuwa ni bei gani?
Mshahara wangu wa kwanza
Ambao uliuona ukasema wow, nalipwa hichi. Kwa siku kadhaa hizi nilizokaa hapa ofisini sijamaliza mwezi.
ilikuwa 500,000.
Wow.
Ndo mshahara wangu wa kwanza nililipwa.
Tuje kwenye natamani watu leo mashabiki wako ambao wanatazama Ayo TV waokote kitu kwa ambao wanajua na ambao hawajui pia waongezee.
Yeah. Yeah.
Familia mko wangapi kwenu?
Okay, so kwenye familia yetu tuko 6.
Okay.
Yeah.
Baba mmoja mama mmoja.
Hapana, kwa baba mama tuko wawili, alafu wanne wanatoka kwa baba.
Okay.
Yeah.
Wote ni familia, wazazi wote wako Arusha.
Wako wazazi Arusha.
Okay.
Yeah.
Siku babako anakusikia unatangaza East Africa, alisemaje?
I do not remember alizungumza nini. Nadhani bado alikuwa yuko kwenye phase ya sijui alikuwa shaivuka kwamba huyu anafanya nini. Nahisi bado alikuwa kwenye hiyo.
Unaona unajitafuta hivi.
Na I do not remember alisema nini, lakini nakumbuka ngoma yangu ya kwanza ambayo babangu aliniambia nimesikiza wimbo nimeupenda, ni mimi nawe.
Okay.
Yes. So ile ilionyesha kwamba ameanza kutrust whatever I'm doing. So I loved that.
Alikuwa haamini.
Yani si unajua wazazi wa Kiafrika tuna aina fulani ya maisha 'cause okay, mimi nimesomea uhasibu.
Okay.
Yeah. So from that na imani yake juu ya alichokuwa amekiamini, na unampeleka mtoto wako shule, unataka afike kwenye kazi za kawaida ambazo tunazifahamu, daktari, uhasibu, ualimu, yani zile kazi ambazo wazazi wengi wanaziamini it's okay for you. So for you to decide kwamba you know what, mimi nachagua upande mwingine wa kitofauti, naishi kivingine kabisa, that's something else.
No.
So kwa kipindi kile nadhani bado baba alikuwa hajapitisha 100%. Lakini my mom was a big supporter tokea mwanzo. Yeah.
Nice. Watu wanaamini ukishakuwa mtoto wa kike tu 50% ya maisha yako yana unafuu. Kwako imekuwa hivyo?
Okay. Mimi siamini kama ni kwa sababu ya ni mtoto wa kike, lakini mimi naamini ni kwa sababu ni mmoja wa watu ambao tumechaguliwa tu kuishi kwenye baraka za hii dunia. Yeah. So unafuu wote nilioko nao ni kwa sababu I was blessed. Lakini pia kuwa mtoto wa kike naona kuna ugumu mwingi sana. Like to just be a woman kwenye kila unachokifanya, doubts ziko kuliko kukubaliwa. So hiyo ni struggle kubwa sana kwa sababu inaenda kabisa straight kichwani.
Okay.
Yeah.
Uliwahi kukataliwa?
Mara nyingi kwenye vitu vingi tu, mziki. Imagine even the family, inaanzia tu kwenye familia, huwezi kufanya kitu hichi. Inafika mtaani unataka kurap, achana nao. Inafika sijui, yani it's so heavy on like you shouldn't do it. Iko hiyo kwa ukubwa sana. So yani kwa hiyo tu kitukio ambalo na linaingia straight kwenye akili zetu, kwenye saikolojia kwamba like sawa wazazi hawataki sijui nini, ni rahisi kukuvunja moyo.
Kwamba hii ni ya wanaume hii.
Lakini pia unaweza ukafanikiwa ukafanya, bado watu wakasema yeah, kama bwana. Yani, you know, there's a way ambao they will just make you feel bad about who you are. So hiyo kauli yako kikweli nzito. Yani mambo ni mengi. Ziko nyingi, yani kiukweli kukataliwa kwa mwanamke is part of the growth. Yani ukitaka ukue ujue utakataliwa sana.
Yeah.
Na kufanya mziki wako, kwa nini yani unajionaje kwenye kufanya rap? Kwa nini ukutamani kuimba? Yani ukaona rap pamoja na watu wanakuambia achana rap, ila ukasema hii rap ndo yenyewe.
Yeah, okay, mimi napenda sana tokea zamani nilikuwa napenda attitude za wasanii wanaochana. Lakini pia mi sio msanii wa kuimba. I am not good in that. I am good at rapping. Watu wote walioniinspire kusababisha na mimi nichane, napenda kuanzia uimbaji wao, maisha yao, their characters, everything about them. I wanted to have that. Nilikuwa naona huku kwingine kumefanana kwingi sana. To be a girl that's rapping, nilikuwa naona it's a cool thing, and it is a cool thing. So nikachagua huo upande.
Nice.
Yeah.
Ungekuwa Meena Ally, ungemwambia nini Frida Amani kuhusiana na kuimba na kurap? Ukweli wa kuroshikaji, na ungemwambia nini? Ni kwamba wewe ndo Meena Ally. Ila unamjua Frida alivyo. Afu vaa ule Meena Ally, afu ndo umwambie Frida kitu cha kufanya, ungemwambia afanye nini?
Na angeniambia tu endelea kurap. Yeah. Naamini hicho. Ningemwambia endelea kurap. Kwa sababu vitu vyote nilivyo navyo vimesababishwa na hii kurap.
Oh, kweli.
Yeah. Everything I have. Kwa sababu nafasi zote nilizozipata ni kwa sababu ya muziki. Okay, nilienda kwenye kusomea media production because I wanted to do music, so njia gani rahisi ya mimi kunifikisha huko, nikaenda kusoma media production. Nimetoka BSS nikapata nafasi ya kuingia kwenye media ya mtu alonisaidia, alinijua kutokana na muziki. Nilipata confidence niliyoko nayo kwa sababu hata nisipokuambia usoni I can write about it kwenye ngoma zangu. So I can still have confidence kwamba unaweza ukaniambia wewe wa kawaida nikakuchana kwenye ngoma.
Oh.
Inaweza kama hujajijua lakini nimekuua wewe. So it's the most beautiful thing for me is to rap. Yeah.
Nice. Ushakukaa kwenye vijiwe?
Vijiwe.
Let's say kama saluni hivi, unajua dada wana sehemu zao wanakutanaga. Yani sitting there, bana unamjua fulani bana? Ah, yule bana si anatembea na mume wa mtu.
Hiyo hivyo vijiwe vya hivyo sijakaa, lakini vijiwe vya ukitoka studio, kwa sababu wakati naanza kurap nimekaa sana nje. Unajua kwenye studio waga kuna wale mwanzoni ukiingia, kuna wale ambao sasa wameandaliwa studio ni sehemu yao, alafu kuna nyinyi inabidi msubirie wale watu wafanye vitu vyao. Kwa pale nje kunakuwa kuna kijiwe fulani hivi.
Kilinge chocheni, yani ndo mna chill nyinyi yani.
Ehe. Mna chill pale, mnazungumza, siku inapita. Kipindi hicho niko Arusha, nazungumza natoka labda ni shule au nimetoka kwenye kitu fulani, natakiwa niwahi nyumbani sababu mzee wangu alikuwa mkali kweli, usipofika nyumbani yani saa 12 huko ndani it's a problem. So mimi nakaa pale mpaka saa 11, naomba Mungu huyo aliyoko huko ndani amalize kurekodi nipate nafasi. Nikikosa nafasi leo tarudi tena kesho.
Unaondoka. Oh.
Tarudi tena kesho kutwa. Yaani nishaikaa kwenye hizo za kusubiria kwenye vilingi hapo. Na wasema hata wanaorekodi kwanza wenyewe hawana hata talents, wanaimba vibaya. Yaani unajua si? Kwa hivyo vya hivyo nimekaa.
Okay, kuna mtu aliye kudisappoint kwenye mziki alafu umemkuta kwenye ile level na ukamzidi.
Yeah.
Yani you see yourself you grow than him or her, alafu unajiona kabisa unaenda, alafu na waliwahi kuwekaga kikwazo ambacho unakikumbuka.
Okay, sasa mimi na mtazamo tofauti kidogo kuhusiana na kumzidi mtu au kufikia malengo fulani. Kwenye maisha hata tupambane vipi, tukatae vipi, kuna sehemu ambayo ni right for you, umeandikiwa wewe kukaa hapo.
Sure. Sure. Sure.
Na sometimes pia kuna watu ambao inawezekana wameandikiwa sehemu nzuri sana kufika, lakini kwa sababu tu hawajajua kutizama na hawajajua kupambana kufikia pale, wanaishia katikati. So I don't judge that. Nahisi mtu anaweza akanifanyia ubaya, akanifanyia nini na nikamzidi, lakini siitizami kwa upande huo, naitizama tu kwamba mimi nilipo nilipangiwa. Na mimi siku zote nasemaga I know where I'm going. Yani najua napoenda. So wewe ni ka distraction kadogo sana. Like hauwezi kunifanya jambo eti fulani kanifanyia tukio. Kuna matukio nitayakumbuka, like kwa mfano, lakini sito blame yeye, nita blame situations ambazo ziliwahi kutokea. Niliwahi kupanda kwenye stage ya Arusha, ilikuwa funga mwaka. Na kumbuka nimepanda pale, si unajua ukiwa msichana afu mdogo mdogo una rap na ile ya watu wanashangilia. Unajua ile vibe iliyopo na ile Arusha unavyojua.
Sana vibe, yeah.
Siku hiyo nimepanda kwenye stage tayari watu wameshaanza kushangilia ile vibe, akazima mic pa. I wanted to die.
Do.
Kwenye ile moment I felt like nimepoteza moment yangu, kwa sababu pia kwa kuna wasanii kibao wakubwa, kulikuwa kuna Joh Makini wanakuja, so I expected people will see me, I'll be something, lakini haikuwa hivyo. Kumbe Mungu tu hakunipangia wakati ule.
Akapandaga Young Killer, na kipindi hicho kiukweli Young Killer kwa utamu aliokuwepo nao ilikuwa ngoma gani ile? Diagambe. Beautiful. So you see, it's just timing. Kwa hiyo mi hiyo naielewaga. Kwa hiyo sipimagi, kwa hivyo naielewa tu kwamba leo maybe to be me, tomorrow sio mimi, that's life.
Unajua kupika?
Najua kupika. Najua. Inategemea na chakula gani, sio vyote.
Unapenda kupika chakula gani?
Pilau, pilau, pilau is my favorite.
Unyama kabisa.
I love it, I love it.
Ugali vipi?
Na ugali pia. Yeah. Lakini pilau ndo napenda kupika pilau au wali maharage.
Unaweza kupika ukatia moto juu, ukatia moto chini, ule wali, yani ule ubwabwa kuweka moto vile, ni zile mbwembwe kama tunavyoolaga wazazi, lazima wakipika wanaufunikia juu unaiva juu na chini unaiva.
Tunapikia na gesi.
Yes.
Hiyo vita ni kubwa. Hamna. Hiyo unapika tu ukikaa kidogo gesi ilivyo inaromba imeungua yote. Yani that's life. Lakini I can cook.
Sio mtu wa kubandika kucha, kuosha vyombo pia mbadi kabisa, eh?
Nabandika kucha. Na kuosha vyombo mimi kwa sababu sinaga watu wengi nyumbani. So nikisha kula tu kile chombo changu nakiosha hapo hapo hapo. Na hata wakija watu wakiwa wamekula, na tena ngoja niseme kwa sababu wako hapa karibu. Nikiwa napika, sijui nimepika wamekula chakula. Vikabaki vyombo hata vinne pale, hata sijasuuzia hata kimoja. Yaani na moyo unauma.
Watamani wasije tena.
Msinifanyie hivi, mvivu mimi, vyombo vitanitoa roho. Lakini I do it. Sipendagi kuviona vyombo pale, sio kwa sababu ya kwamba I house so clean. No, sipendi kuviona sababu ni mvivu wa kuviosha.
Na ukiwa kwenye vyombo ni mvivu. Twende tu direct.
Yani nikishaviona tunabidi nivioshe kwa haraka haraka ili kuondoa ile uvivu.
Ila kufua unyama.
Mimi mvivu mvivu bana kwenye hizo mambo za ndani za serious.
Nani anakufanyia?
Nafanya mwenyewe sometimes, lakini pia kufua na dada ambaye anakuja ananisaidia kufua, sababu nguo unakuta ziko nyingi sana.
Au na dada, anakusaidia? Do. Hasa ma jeans, unapenda jeans, right?
Napenda jeans
Kwa hiyo hujawahi kufuaga jeans zako au mara moja sana?
mara moja moja, mara mwisho sijui lini, lakini yeah.
Okay.
Yes.
Meena Ally akija kwako anapenda kufanya nini? Yaani tabia yake kubwa, unajua tu Meena akifika lazima aanze naye.
Meena ana matukio mengi. Ataanza kunisema tu kwa chochote atakachokiona hapo karibu yake. Kama amehisi labda hii TV ilivyokaa hajaipenda, ataanza kunisema. Au yani ataingia chumbani, kwani hizi nguo zimekaa hapa? She's that type of a person. Atazungumza hivyo. Yani hiyo. Lakini vitu vingine, yeah, it's cool.
Okay.
Yeah.
Ulivyonunua gari yako, nani alikuwa mtu wa kwanza kupanda?
Mtu wa kwanza kupanda gari yangu alipanda fundi. Fundi, maana fundi ndo ilibidi alijaribu. Aloniendesha mpaka kwa sababu fundi ilibidi mwanzoni alipanda yeye akaondoka. Kwa sababu sijui habari za usajili, it takes a long time kidogo. Ilichukua muda kama masaa sijui mawili matatu, so ikabidi asepe. Kwenye kusepa alopanda mtu ambaye alinipeleka sasa mpaka kwa fundi mpaka nyumbani, kwa sababu sikutaka kuiendesha mwenyewe igongwe nife. Ni Mayunga.
Ah, okay. Ulikuwa unajua before ama ndo baada ya kununua ukabidi ujue, ama umejifunza ndo ukanunua?
Yes. Nimejifunza mwezi mmoja nyuma, nilikuwa najifunza kabisa, nimeenda kabisa driving school nikajifunza nini, nikajitahidi kuelewa.
Okay. Safi. Okay.
Nimeendesha sana pia gari ya Meena.
Okay.
Yaani ulikuwa ukiona na gari ambayo inapita yumba yumba huko mtaani, ujue ni yake.
Rangi fulani ya blue hivi.
Ujue ni mimi, maana yeye ananyoosha.
Ah, okay. Na ulianza kuweka hela yako ya kununua gari tokea lini? Ama ni mchongo ulitokea kuba?
Sio muda mrefu sana, lakini mi nafanyaga savings tu za maisha yangu ya kawaida. Every day mi nafanya savings.
Okay.
So hapana, sio miaka mingi, haijamaliza mwaka.
Haikutumia miaka mingi. Hata mwaka hajamaliza. Ni hela ya mziki.
Mi sasa si unajua tuna mziki, tuna media.
Okay. Kwa imechanganyika.
Yes, kuna vitu vingine pia nafanya biashara zingine.
Lakini mziki direct, yani ninachomaanisha mziki ni kwamba tunajua kama Madam President ile ngoma imefanya vizuri. Yaani kitu ulikuwa yani umeokota ni kingi, yani kama hiki hapo akisema ni kama kwenye 100 basi 60% imetoka kwenye mziki.
I wouldn't call it 60% kwenye mziki. Nahisi ni katikati ya vyote tu.
Okay, vyote ambavyo umekuwa ukivifanya.
Yeah. Lakini pia mziki kwa ukubwa pia, kwa sababu mziki, yani unajua mimi ni a personality, so na vitu vingi ambavyo vinanibeba.
Okay.
Watu wanakuja kufanya kazi na mimi, kwa mfano labda endorsement, sio tu kama msanii, wanafanya pia kazi na mimi kama mtu wa media na nini. So kuna vitu vingi ambavyo vimechangia.
Okay.
Lakini ni vitu ambavyo mimi nafanyaga saving ya vitu vyangu, na sasa hivi ndo nahisi ilikuwa wakati sahihi for me to buy a car.
Nimekuuliza hivyo maana kuna siku umenunua gari mtu aliniDM. Akaniambia, "Dak brother, mziki unalipa, tusupportini na sisi basi."
No, I love that.
Yaani akiamini kwamba ni
Hiyo ni energy ambayo watu inabidi wawe nayo. Kiukweli, sio sawa tukisema mziki haulipi. Tunawajua wasanii ambao wametengeneza mahela na mafanikio makubwa sana hapa Tanzania. So saying mziki haulipi, it's a very wrong statement. Unalipa na ni wewe pia una uwezaji wa kujipanga, kutumia, kufanya target zako ni zipi. Sijui unanielewa?
I got you.
Kwa sababu watu hatuwezi tukafanana wote targets.
Hivyo ulichukua miraba eh?
Miraba nimepewa. Nimepewa miraba.
Nimekuuliza hivyo, unapita na gari unasema, "Ah, nini bwana, gari lenyewe la miraba la zetu."
Yeah. Na sio mbaya, msanii anatakiwa alipwe.
Mashabiki wanavyosupport, ndio maana wanaona gari lenyewe tumenunua sisi, and they believe that wao ndo wamenunua.
Na mimi nataka wafeel hivyo, ni la kwao.
Okay.
Yani
Utawapa lift.
lift sasa tutapeana kiwa mchana, lakini usiku huwezi kuamini mtu.
Okay.
Ila ni la kwao kwa sababu kutokana na wao nimeweza kuitimiza pia hiyo, kufanikisha.
Okay.
So they're part of it.
Safi. Ni aina gani ya gari?
Ni gari tu hilo linawaka hilo wewe.
Nissan. Ile ni Nissan eh?
Yes, ni Nissan.
Ya 20 na ngapi? 25, 40, 30.
Namna inawaka ile gari. Yaani hiyo gari ukiiwasha inawaka.
Nissan Duoz. Tuambieni hapo ni bei gani? Najua wakali wapo mnatazama. Tuangalizieni bei hapo Nissan Duoz inakuwa ni bei gani? Kwani 20 na kitu hivi kama sikosei, sijui nimempunguza au nimepandisha, lakini 20 na kitu. Hongera kwa hiyo. Ndo gari yako ya kwanza kumiliki.
Asante, asante. Ni gari yangu ya kwanza kumiliki kwa kweli.
Future gari yako ni ipi?
G-Wagon, that's my dream car.
Wow. G-Wagon.
Na ndoto ya G-Wagon.
Black, white.
Amen. Mungu atanipa. It depends. Lakini I will take black, I will take red.
Okay.
Yeah, G-Wagon. Yaani na nikinunua nataka kila mtu aone ninayo. Kwa hiyo inabidi iwe na rangi. Everybody should see it.
G-Wagon ndio gari ya ndoto ya kwake Frida Amani. All the best.
Yes.
We wish you all the best kabisa. Najua utaimiliki.
Asante, asante. Amen, amen. I believe so too.
Okay.
Yeah.
Tuiongelee mafanikio Madam President. Umekutanisha na rais, umesifiwa. I know kuna watu wamefanya kazi miaka mingi hiyo hiyo ambayo umefanya hawajawahi kukutana. Najua wapo waliotamani la hawajawahi kukutana na hawajawahi kupata kile ulichopata.
Kweli.
Kwako.
Ni blessing. Unajua, Madam President target yake kubwa nilikuwa ni kugusa mabinti. It's to remind them they can. Na ndo kitu ambacho kilideliver. Kilipatikana mule ndani. Na nilipenda hata kati siku Mheshimiwa Rais anaizungumzia Madam President, alielewa kwa kiwango ambacho alijua Frida anajiita Madam President wa rap. Sijui, you know what I mean? So hata kwa binti yoyote kwa kitu anachokifanya, inawezekana ni media, I can be the Madam President of media.
Anaweza yo.
Naweza kuwa, that's the real target of Madam President. Na imebeba hiyo theme na imefanikisha kwenye hiyo level.
Na okay.
Yeah.
Yaani kumweka mtoto wa kike kuwa proud na kila anachokifanya naye akawa president.
Exactly. Yani unaweza ukawa rais kwenye lile jambo ambalo unalifanya, kwenye talent yako, kwenye maisha yako. Ni kitu kizuri kwa sababu unajua ni rank ya juu sana kuwa rais, si ndio? Ni the highest rank you can have. So kwa nini usiamini kwenye maisha yako kila siku naweza nikawa rais kwenye jambo fulani? Like ukilipush kwa 100% utafanikiwa. That was the target ya Madam President na imefikiwa.
Nice. Nice.
Yeah.
Nice. Connection na rais. Vipi, kuna zile simu za moja kwa moja au hata watu wake nyingi?
Jamani. No. Kaka.
Au toka iliishia pale pale?
Kaka, unadhani nitakwambia hiyo ya kwamba ni simu kweli? Unadhani? Ya, sidhani.
Lakini kuna namna nzuri ya wewe kukufanya kuna, sijui yani.
Yani, of course there's a connection.
Okay.
Yeah.
Safi, hongera sana.
Asante.
Do.
Asante.
Umeandaa kingine kwa ajili yake? Au umefikiria kumwandalia kitu tena kingine ambacho kitamfanya atakuwa proud?
Hebu tusubirie, inaweza ikawa surprise na nini, tusubirie. Yeah.
Okay. Sawa. Tumezungumzia ile ngoma ya kimapenzi. Talk to your people.
Martin Agwan, I am happy. Niko kwenye ATV.
Yeah.
Nimekuja kuintroduce ngoma zangu mbili, Sarafu ya Mapenzi. Kila saa natamani kusema sayari, sijui nilitoa wapi.
Labda watakumiliki.
The Coin of Love, Sarafu ya Mapenzi ni project ambayo ina ngoma mbili humu ndani. Ngoma ya kwanza, kuna ngoma inaitwa Fala Mimi na ngoma inaitwa I Got You. Hizi ni story mbili tofauti. Fala Mimi ni pale unampenda mtu sana lakini yeye hayuko pale, so unajiona kama mimi jamani, mbona najitoa sana fala mimi, lakini I Got You ni pale unapompenda mtu na yeye anakupenda pia, so the love is beautiful. I Got You. It's out. Endeleeni I am grateful kwenu, kwa mashabiki zangu, support yenu imekuwa kubwa sana. Naamini mimi si mimi bila nyinyi.
Okay.
Yeah.
Mimi najua watu wa hip hop unaweza yani ukiwa hapo unaweza ukafanya kitu, please. Can you do something?
Hey.
Let's go.
Hey. Yo, listen, he ni rap without borders. I'm the queen, taka know the first rule. I'm a fly, come chopa, hip hop ya tizina vusha border. I like to holler at you haters at the top, staki shida ni shida kwao ku keep up is hip hop. Niko na ego flow ni sick, let me brag about it. I do it big and I ain't cheap, you should know about it. Since I'm the only rapper who can read a mop and the strap, and I ain't a mambo rapper. Achana wa kwanza mnifate mweusi tiko mikate. I only rap for mkate, kama ni like you can have it. Hey.
Yeah. Madam President.
Let's go, yani Madam President.
Madam President, say Madam President.
Yeah, Madam. Yo mame nyinyi, nisikilizeni kwa makini. Mbona hata sisi naweza fanya zaidi ya nyinyi.
No, ma. Hey, bana, thanks for your time.
Thank you so much.
Happy to having you.
Beautiful interview kwa kweli, nimeenjoy.
Unyama. Even me.
Hello.
Karibu tena.
Asante sana.
Yo, here ni Ayo TV. As I told you, my name is Vido. Niko na Katunzi TZ, tuko na Frida Amani, Fifi, Queen wa rap, Madam President wa rap.
Yeah, yo. Madam President.
Endelea kuchini na sisi, kana sisi 24/7 for more info and updates. Enjoy.